Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa katika Kristo Yesu. Ninakusalimu mahali ulipo. Kwa majina naitwa Mtume Maliyabwana na unaangalia kipindi hiki cha Ukweli Ministries. Popote pale ulipo, nina hakika Mungu atakufungua maarifa, atakufungua hekima, upate kuelewa neno ambalo nimelipewa katika usiku wa leo. Neno letu la leo ni kumtafuta Mungu maadamu bado anapatikana. Najua ni andiko ambalo lishazungumzwa sana, lishawahi kuongelewa sana, ila mara nyingi, unajua mara nyingi vitu vya maana tunakuwa tunashindwa kuviangalia kwa undani. Lakini nita break down, nitapasua katikati maana ya ile andiko ni nini hata kwenye maisha ya mwanadamu. Ndugu mpendwa katika Kristo, unaweza ukawa una hamu ya Mungu leo na una bidii, shauku kubwa ya kuifanya kazi ya Mungu leo, lakini kesho ile bidii, shauku ikapotea. Ikapotea. Kwa hiyo inakulazimu kila siku uwe unamuomba Mungu upendo ambao unaomuonyesha Mungu sasa hivi, kama ni upendo mkubwa, uendelee kuwa upendo mkubwa tu. Kwa sababu tunafikia hatua shetani anaanza kutuingizia vitu kwenye maisha, na vitu vingine tutazani labda ni vya Mungu, kumbe sio vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine familia zinawaingia sana kwenye maisha yao ya kiroho. Kuna wengine majukumu yanaingia sana kwenye maisha yao ya kiroho. Kuna wengine kazi zinawaingia sana kwenye maisha yao ya kiroho. Wengine fedha na uchumi inaingia sana kwenye maisha yao ya kiroho. Ndio maana makanisa yanayohubiri uchumi yamejaza Wakristo, yamejaza waumini. Yamejaza waumini haya makanisa. Na makanisa yanayohubiria watu utakatifu, waumini hawayapendi haya makanisa. Ndugu yangu, nataka nikwambie, ukiwa unamjua mhubiri, mtumishi wa Mungu ambaye bado anakuhubiria kuhusu ufalme wa mbinguni na habari za Yesu Kristo. Unajua wengi wanahubiri habari za Yesu Kristo kwa niaba ya faida ya kiuchumi. Yesu alisema ukiomba utapewa, omba Mungu milioni ya dola, milioni ya shilingi utapata. Hapana. Hapana mpendwa. Ukiwa una hata ndugu ambaye anakuambia kuhusu habari za mbinguni, una neema kubwa juu yako. Una neema kubwa juu yako. Kanisa la Kristo linaendelea kuchafuka na ni wachache wanaendelea kuona Kristo kama jinsi alivyo Kristo. Na wengi wameingilia imani potovu za kuwapendeza wanadamu. Wamemsahau Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ambaye aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Ndugu mpendwa, nataka nikuambie leo, kama umepata hata shauku ya kusikiliza somo hili, na sio lazima awe ni mimi, anaweza kuwa hata ni mtumishi mwingine ambaye anahubiri habari za mbinguni. Maadamu unamsikia mtumishi wa Mungu ambaye anakuhubiria habari za mbinguni, usiangalie eti ya kwamba ni maskini kuliko wewe. Usiangalie eti ya kwamba anapitia changamoto kuliko wewe, bali uangalie lile neno linalotoka mdomoni mwake, kwa sababu hilo ni neno la Mungu. Haleluya. Itafikia siku utalitafuta hilo neno, hautaliona. Oh, trasi kandrama. Itafikia siku utatafuta kuomba, hautakuwa tena na bidii, hautakuwa tena na ile shauku ya kuomba. Itafikia siku utatamani kufunga, hautapata tena muda wa kufunga. Haleluya. Wapo watu wengi sasa hivi ambao waga wanatamani labda Mungu angewarudisha nyuma kidogo. Wewe unapata muda wa kufunga mifungo, wewe unapata muda wa kusoma neno. Hawana tena huo muda. Walijishughulisha sana kwenye mambo ya kimwili na mwisho wa siku wakapoteza hata muda wa kumwekea Mungu wao. Bwana tusaidie sana. Tutasoma kwenye kitabu cha Amosi sura ya 8 aya ya 11 hadi 12. Biblia inasema, siku zinakuja, asema Bwana Mwenyezi, wakati nitakapotuma njaa katika nchi yote, si njaa ya chakula wala kiu ya maji, lakini njaa ya kusikia maneno ya Bwana. Maadamu bado unalisikia neno la Mungu, Maadamu bado una macho ya kuona Biblia, unajua kuna wazee ambao walihubiriwa hawakupokea Injili, hivi macho yao yameharibika, hawezi tena wakasoma Biblia, wanajutia, kwa nini? Kwa nini sikusoma Biblia huko nyuma? Otrasikandrama. Wapo watu ambao walichezea neema yao ya elimu, elimu yao yote waliweka kwenye mambo ya upotovu, kutafuta faida za kibinadamu, wakashindwa kutafuta faida ya kimungu. Ndugu mpendwa, Yesu anasema kwamba ipo siku ataleta njaa, njaa kubwa. Itakuwa ni njaa ora matrika sika, na itakuwa njaa ya kusikia, ya kunywa maji wala ya kula chakula, bali itakuwa njaa ya kusikia neno la Mungu. Na wengi wenu hapa yamkini mmepata neema ya kumpenda Mungu wa mbinguni. Yamkini mmepata neema ya kulisikia neno la Mungu. Inaweza kuwa labda unajaribiwa, labda mume wako anakupa shida, baba yako anakupa shida, na vijana wengi ambao familia zao zinawapa shida. Na kama ninavyowaambia watu mara kwa mara, nishatembelewa na familia ambazo zikaniambilia uso kwa uso kwamba wataniua kwa sababu vijana wao wanalipenda neno la Mungu ambalo ninalihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mpaka nafikia hatua ya kukuambia tutakuua kwa sababu kijana wetu hivi amempenda sana Mungu. Nishafikia hatua hivyo, sio mara moja, sio mara mbili. Ni jaribu ambazo nazipitia karibuni kila wiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuwa unapitia hizi changamoto za kifamilia, mke, mume, whatever, haijalishi. Ila nakwambia kwamba maadamu bado moyo wako umemng'ang'ania Mungu, ninakwambia sasa hivi, jinsi unavyomuona Mungu sasa hivi, utakapozembea kidogo, hiyo roho inayokusukuma ili usome neno, hiyo roho au huo msukumo unaokuongoza uombe na kufunga, huo msukumo unaokuongoza kutenda mema, ninakwambia na ninakuhakikishia, ukizembea kidogo, huo msukumo, hiyo roho au hiyo njaa, hiyo kiu ya kufanya mazuri itakuondoka utakapozembea. Na utakapozembea utatamani ile hamu, utatamani ile njaa ikurudilie, lakini hautaweza kurudia tena kwenye mstari. Kwa nini? Kwa sababu wakati Mungu bado amejiweka kwako, Mungu anataka umng'ang'anie. Mungu hataki umwache. Oh, ramatrika, mshikilie Mungu. Nimewahi kuhubiri somo kuhusu shikilia Roho Mtakatifu. Unajua hapo watu wengi baada ya mwaka wamempoteza Roho Mtakatifu. Mwaka baada ya miezi, wengine baada ya miezi unakuta wameenda huku, baada ya miezi mitatu minne, hao wameanguka, hawana tena nguvu. Unakuta amesoma, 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 ameomba, ameomba, baada ya miezi huyu ameanguka, hana tena nguvu. Oh, trasi kandrama. Ninakwambia usiwe huyo mtu. Kwa hao watu hukumu yao ni kubwa zaidi mbinguni. Watu waliopata neema kubwa ya Mungu alafu wakaanguka, Mungu atawaadhibu kwa ukubwa zaidi. Ninakuonya mpendwa, mshikilie sana Bwana, shikilia kanisa. Bado na miguu ya kutembea na kwenda kanisani. Itafikia hatua utakuwa mzee, hautaweza kutembea tena, hautaweza kutembea, utakuwa unanyanyuliwa. Mara hata wajukuu wako ambao watakuwa wanakunyanyua, mara watakutusi, mara watachoka na wewe. Ore matrisika Marekani, kwa sababu watu wanapenda sana kazi. Mtu anapozeeka, watoto hawaishi na wazazi wao tena hadi uzeeni. Watoto wanakuwa wanachukua wazazi wao wanawapeleka huko waende kulelewa na government. Government inakaa nao, kama itawafanya nini, kama waga inawafanya nini, Mungu ndo anajua. Na wazee wengi Marekani wanafariki bila hata kuona wajukuu zao, wajukuu wao, bila kuona mtoto wake, bila kuona. Unakuta mzee amefariki hajamuona mtoto wake miaka na miaka imepita. Hivyo ndio jinsi itakavyokuwa pia kwa watu ambao wasiolipenda neno la Mungu. Tunafikiaje hatua wazee wanaachiliwa, wazee hawaelewi tena na wajukuu wao, wazee hawaelewi tena na watoto wao, wamama hawaelewi tena na watoto wao. Ni kwa sababu neno la Mungu tumeliacha. Itafikia hatua mambo yatakuwa ni mabaya zaidi, watoto watajitegemea wenyewe.
Wazazi hawataona tena watoto. Sasa hivi vita ni vikali sana hata kwa serikali. Serikali inatafuta watoto hata akiwa tayari amezaliwa, mwanamke awe na kibali cha kumuua huyo mtoto kama hakumfurahia. Kwa hiyo vita ni vikali, vita ni vikali. Na vita vyote tunavyoviona ni ishara ya neno la Mungu kupunguka hapa duniani. Ni maandiko yanatimia ya kwamba itafikia siku utakuwa njaa ya neno. Kila serikali 99% ilizaliwa kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni Marekani imezaliwa kupitia neno, iwe ni Ufaransa, karibuni kila nchi duniani imezaliwa kupitia neno. Sofu mainchi za Warabuni huko, lakini hata mainchi za Warabuni wanaamini Qur'ani ni neno. O matrisi kame. Lakini jinsi muda unavyoendelea, wanadamu wanaendelea kukataa neno la Mungu. Wanadamu wanaendelea kumkataa Mungu wa mbinguni. Wanadamu wanaendelea kumkataa Yesu Kristo. Wanamuona Yesu Kristo kama vile ni kimoja kichaa tu, ni moja jamaa fulani ambaye alikuja huko nyuma akadanganya watu akafanya magic tricks. Oh, trisi kanda marika. Ndugu mpendwa katika Kristo, ndio maana hata hizi filamu za Yesu nyingi ni za uzushi, ni dhambi. Filamu ambazo zinamweka Yesu Kristo zinakuwa zinapunguza ule uoga. Unakuta mtu ambaye amecheza Yesu ni mzinzi. Unakuta mtu ambaye amecheza filamu ya Yesu mzinzi mmoja wa hali ya juu. Kuna filamu ya Yesu ambayo ilipiga pesa sana. Na najua ni kwa filamu 20 ambazo zishapiga pesa sana duniani, Passion of the Christ, unaweza hata ukafuatilia. Lakini yule ambaye alicheza ile filamu ni mtu wa kuzimu, ni mtu ambaye alimtukuza shetani hadharani. Wakati amepewa tuzo lake akasema ninamshukuru shetani kwa kunipa hii tuzo. Hao ndio watu ambao wanachukua sehemu ya kucheza Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo Yesu Kristo anaendelea kupungua nguvu ndani ya mioyo yetu. Lakini mimi ninakwambia mshikilie Bwana Yesu Kristo maadamu bado yumo ndani yako. Kwa sababu wale wamemwacha sio lazima tumwache. Unajua watu wengi wanampoteza Mungu kwa sababu ya watu wengine. Wao, mbona huyu tena hakujagi kanisani? Kwa hiyo ngoja mimi nisiende kanisani. Fulani alikuwa kanisani leo, hakufika. Ah, nilijua, ndio maana mimi sikuenda. Kabisa. Yaani unaenda kanisani ili umuone mtu mwingine. Unaenda na mwingine atasema nisipomuona fulani waga sibarikiwi. Kabisa unabarikiwa na mwanadamu au unaenda kumwabudu Mungu? Maana walikuwa wanahimiza watu mara kwa mara. Sio lazima niingie ibadani ndio utamuona Mungu, hapana. Ukiwa na imani tu unapokuja ibadani, na kama umeweka imani ya kimungu ndani yako, Mungu atakuponya mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njaa ya kusikia maneno ya Bwana. Wanaume watayumbayumba kutoka bahari hadi bahari na kutangatanga kutoka kaskazini mpaka mashariki, wakitafuta neno la Bwana, lakini hawatalipata. Wakitafuta neno la Bwana. Yaani itafikia hatua hata hizi Biblia tulizo nazo zitapotea. Sasa hivi China imetengeneza Biblia yao. Na kwenye Biblia hii ya China wamebadilisha maneno mengi na wamempunguzia Yesu utukufu, na wamebadilisha hata zingine habari kwenye Biblia. Kwa mfano habari ya mwanamke ambaye alifumaniwa anazini, kwenye Biblia ya China Yesu alichukua jiwe akampiga yule mwanamke. Yaani Yesu ndo ambaye alimuua yule mwanamke. Kwa hiyo kwenye Biblia ya China Yesu anamuweka kama yeye tena ndo ibilisi. Oh, trama ya sika. Hata hizi Biblia tunazozisoma leo, ndio maana unakuta kila Biblia ni kama ina tafsiri yake hivi. Lakini kuna zingine Biblia bado zinashikilia ile neema ya Mungu, bado zinashikilia ule upako. Na utajua Biblia ina Mungu, utajua Biblia bado inaongozwa na Roho Mtakatifu, utajua Biblia bado ina uwepo wa Mungu. Ni pale ambapo unapoisoma hata wewe mwenyewe unafurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaskazini mpaka mashariki wakitafuta neno la Bwana, lakini hawatalipata. Lakini hawatalipata. Yaani Yesu anakuhakikishia kukuambia kwamba hautalipata hilo neno. Hautalipata, ndugu mpendwa katika Kristo. Ni dharau. Dharau mchungaji wako, dharau mwalimu wako, Dharau ndugu yako anayekushauri kila siku uokoke. Dharau jirani yako anayekuhubiria, wadharau tu, lakini itafikia siku utatafuta neno hautaliona tena. Utatafuta neno hautaliona tena. Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili ile sura yake ya pili aya ya 9, Biblia inasema, ambayo kwayo ninateseka hata kufikia hatua ya kufungwa minyororo kama mhalifu, lakini neno la Mungu halifungwi. Yaani Paulo anakuambia amekubali kufungwa, amekubali kuchekwa, amekubali kutukanwa ili akuhubirie neno la Mungu. Sikia sasa hapa. Alafu anaongezea kusema kwenye aya yake ya 10 mstari wa 10 nasema, kwa hiyo ninavumilia mambo yote kwa ajili ya wateule wa Mungu, kusudi wao nao wapate wokovu ulio katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele. Yaani mchungaji wako anakuvumilia. Wapo wengi wenu mnaingia makanisani mmevaa mavazi ya aibu, mchungaji wako anakuvumilia. Wapo wengi wenu ni wazinzi, mnaingia kanisani, mchungaji wako anakuvumilia. Anakuvumilia ili upate wokovu. Usimdharau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu mwenyewe wa mbinguni ambaye ndiye mchungaji wa kweli anakuvumilia. Ana uwezo wa kukuua hata leo hii. Wapo vijana ambao waga wanaenda kanisani ili tu watongoze wanawake. Wapo vijana wengi ambao wanaingia kwenye timu za kwaya. Unakuta naye amekuwa mwimbaji wa kwaya ili amtongoze mwanamke. Kijana nakwambia Yesu Kristo bado anakuvumilia ili upate wokovu. Mimi wakati wangu wa upagani nilikuwa ninaingia kanisani nimelewa kwa makusudi, ili muda uende mbio. Bwana tusaidie sana. Muda uende mbio, mahubiri yaende mbio, ngoja ni leo ili muda uende mbio. Otresi katrama. Lakini wakati Yesu aliniokoa akanirudisha kwenye mstari, Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa mbinguni, akanipa shauku, hamu, njaa, kiu ya kutenda mema. Yaani hapo mambo ambayo mtu anaweza kayafanya kazani ya kwamba anatumia ujanja, kumbe anatumia upumbavu. Lakini bila hivyo, watumishi wa Mungu wengi walikuwa wakinitabiria, wakiniambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Ijapokuwa nilikuwa msanii, nilikuwa ninakunywa pombe, ninavuta bangi, nilikuwa natumia madawa ya kulevya. Lakini bado watumishi wa Mungu walikuwa wananiambia kuna kitu ndani yako. Yaani kuna roho ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani mwao ya kunivumilia. Yaani hata mimi leo inaweza kuwa yamkini ninakuvumilia, nimeona madhaifu yako, lakini bado ninakuvumilia ili upate wokovu wa kweli. Yaani wapo watu kwenye maisha yako ambao wamewekwa kwa ajili ya tabia yako ili waivumilie, kupitia wao upate kubadilika. Yamkini labda ni mzazi wako, labda ni mke wako, wewe mlevi unayemsumbua mume wako, labda ni mume wako mwanamke kahaba unayelala nje ya ndoa. Oh, trasi kamandrika. Wanakuvumilia ili wewe naye upate wokovu siku moja. Ni neema ambayo imekuja kwako kwa bure. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninavumilia mambo yote kwa ajili ya wateule wa Mungu, kwa ajili ya wateule wa Mungu, kusudi wao nao wapate wokovu ulio katika Kristo pamoja na utukufu wa milele. Wokovu. Haleluya. Mabilionea sasa hivi wameinvest matrilioni na matrilioni ya fedha ili wajue jinsi ya kurudisha miaka nyuma. Wajue jinsi ya kutokuzeeka. Hawataki tena kuzeeka. Mabilionea wameweka mamilioni na mamilioni ya fedha wasizeeke. Matrilioni ya fedha sasa hivi. Baadhi ya sijui hata niite nini fundraiser au baadhi ya vitu ambavyo vinakula sana pesa nyingi za mabilionea nyuma ya siasa ni kutokuzeeka. Mabilionea wanashindwa, wanaishiwa. Ni aje tutafanyeje ili tusiwe tunazeeka, ili tuishi Tuishi kwa muda mrefu, tuongezee muda, tuongezee muda hapa duniani. Wanashindwa kurudisha muda. Kwa nini? Mungu hakumuumba mwanadamu arudishe muda, bali muda unaenda na wakati, na vile vile muda unavyoenda na wakati, neno la Mungu linaenda na wakati, na kila neno ambalo limeandikiwa linatimia, na kila unabii unatimia. Huko wapi? Kila unabii unatimia. Roho zidanganyazo zimejaa makanisani. Wahubiri wanaochubua mangozi wamejaa makanisani. Wahubiri wazinzi wamejaa makanisani. Wahubiri waovu wamejaa makanisani. Roho zilizotabiriwa katika maandiko matakatifu zinatimia. Tunaziona kwa macho, tunazishuhudia. Oh, trika sindrama. Haleluya. Kwa hiyo hata kama ujibidishe kwa viwango vya namna gani, muda unaenda mbele, unasonga mbele. Ndugu mpendwa, usikubali kuenda na muda mchafu, bali nenda na muda mzuri ambao umo katika Kristo Yesu, asiyebadilika, asiyebadilishwa milele na milele, anabaki pale pale na utukufu wake ni wa milele. Haleluya. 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 Sikia kitabu cha Isaya nacho kinakuambia nini? Isaya anakuambia, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mwovu na aiache njia yake. Yani maadamu anapatikana. Yani kuna wakati Mungu bado anapatikana. Haleluya. Kuna wakati unapata zako MB, unapata zako megabyte, kuna wakati una simu hata ya kuangalia mafundisho, hata kuangalia mahubiri, lakini kuna wakati unaibiwa simu. Alafu unakuwa unatamani hapa hivi ningekuwa ninasikiliza mafundisho. Oh, trama si kandrama. Yaani kuna wakati wapo watu wa kiroho ambao wanakuwa karibu yako. Kuna wakati mikutano imewekwa ya kiroho, mikutano ya miujiza ya maajabu ukaidharau. Kuna wakati ilikuwepo nyingi. Kuna wakati siku hizi mikutano hata imekuwa ya kulipia, watu wameanza kulipia kuingia kwenye mikutano. Yaani kuna wakati uponyaji ulikuwa ni wa bure, lakini leo watu wameanza kulipia uponyaji, watu wameanza kulipia mafuta, watu wameanza kulipia vitambaa. Kuna wakati ilikuwa bure. Oh, tamayama, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu, muiteni. Yaani kuna wakati Mungu yuko karibu. Kuna wakati Mungu yuko karibu. Mtu muovu na iache njia yake. Na akiwa bado anapatikana, yani ni pale ambapo moyo wako, unajua mtu anaweza kusema sasa nitajuaje kama hapa Mungu anapatikana? Ni pale ambapo moyo wako una hamu ya kumpendeza. Ni pale ambapo moyo wako una njaa na una kiu ya kumpendeza, na Mungu anaweka fursa mbele ya macho yako. Fursa mbalimbali mbele ya macho yako. Oh, haleluya. Hapo ndo ambapo unajua hapa Mungu bado anapatikana, pale ambapo moyo wako umejaa na njaa, umejaa na kiu ya kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Wapo watu wengi wana kiu, wana njaa tu eti au naye unanena kwa lugha. Hapana. Weka kiu ya kumjua Mungu. Unaweza ukawa una kiu ya kunena, kiu lakini kiu ya kumjua Mungu imepita kiu zote. Kwa sababu ndio kiu ambayo pia inakufaidisha kitabia, yani inabadilisha tabia zako. Ukiwa una hamu ya kumjua Mungu, cha kwanza Mungu ataanza kubadilisha tabia zako ili sasa atakapoanza kuzungumza na wewe usije ukamkwaza. Sababu kinachomkwaza Mungu huwaga ni tabia. Na ndio maana watu wengi ambao walitafuta vipawa vya Mungu, Mungu aliwapa vipawa. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa, yote yule ambaye anatamani kipawa cha Roho Mtakatifu basi amuombe Mungu, yeye anapana kwa bure. Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo Mungu anawapa hata watenda dhambi vipawa, ni vitu ambavyo tunavishuhudia. Lakini wale ambao wanatafuta kumjua Mungu, Mungu huwapa tabia njema. Kwa hiyo hata kama Mungu akiwapa vipawa, vile vipawa vinakuwa vinadumu ndani hao milele. Vinakuwa vinafanya kazi zaidi, vinakuwa vinazaa matunda zaidi. Kwa nini? Ni kwa sababu tabia zao zilimfanana Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Haleluya. Mtu mwovu na aiache njia yake, na mtu mbaya na ayaache mawazo yake. Yeye na amrudie Bwana, Naye atamrehemu. Arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa. Yaani wewe ambaye sasa hivi umekuwa na shauku ya kuacha maovu, huyo ni Mungu anakuita. Kama usiseme moyoni mwako ya kwamba hata nisamehe, wakati hamu ndani ya moyo wako unayo ya kubadilika. Mungu hawasamei wale ambao hawana hamu, yaani kama vile wamegandamizwa kutubu. Wale ambao wanasubiria, wamekuwa kitandani, wamekaribia kufa, ndo wameanza kuungama. Hao ni wazushi, hao ni waongo, wanajidanganya. Wameenda miaka na miaka wanamchafua Mungu. Lakini sasa kwa bahati wanasema, kwa bahati kama yule mwizi pale msalabani, mimi naye nipate neema yangu. Neema ya mwizi haiwezi kuwa neema yako. Watu wengi sana wanategemea neema ya mwizi na wanatembea na ile neema ya mwizi eti ya kwamba nao maisha yao itakuwa ni neema ya yule mwizi. Yule mwizi alipata neema yake. Lakini maandiko matakatifu yanasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate uondoleo wa dhambi. Kwa hiyo maadamu bado una ile shauku, maadamu hata kama ulimwacha Mungu kitambo, lakini ukiona ile shauku imekurudilia, Biblia inasema kwamba mrudieni. Amrudie Bwana, yeye na amrudie Bwana naye atamrehemu. Arudi kwa Mungu wetu kwa kuwa atamsamehe bure, yani atakusamehe. Na ndio maana anaweka hiyo shauku ndani ya moyo wako. Usiyumbishwe yumbishwe na maneno, usiyumbishwe yumbishwe na mawazo. Shetani ndiye analeta mawazo ya kumwambia mtu ya kwamba hatasamehewa. Shetani ndiye analeta mawazo ya kumwambia mtu ya kwamba hata Bwana Mungu hatamrehemu. Shetani ndiye analeta mawazo machafu ya kumweka mtu mbali na Mungu wake. Lakini yeye Yesu Kristo asema Bwana wa majeshi ni Mungu mwenye rehema. Otramasi kandra, ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu mwenye upendo. Yeye ndio mwanzo na mwisho wa upendo. O rikatrima yasia, asema Bwana wa majeshi, yeye ndiye Bwana, yeye ndiye Mungu wako. O rikamaya. Ewe asante Yesu Kristo kwa neema yako, e Baba. Haleluya. Haleluya. Sikia kitabu cha Ufunuo sura yake ya 20 aya yake ya 15. Biblia inasema iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto. Kwa hiyo nitamalizia kukuambia kwamba ukijikuta tabia zako haziendani na maandiko matakatifu, haziendani na tabia ambazo Mungu anapendezwa nazo kibiblia, ogopa sana, lipo ziwa la moto ambalo linaandaliwa watenda maovu. Na ukijikuta hamu, bidii inaendelea inapunguka ndani yako kidogo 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 kidogo, ninakwambia Mungu leo ameleta somo hili kwa ajili yako wewe, ili upate kubadilishwa na nguvu zake na neema yake, ili neno lake lipate kukuingia na kukupasua kabisa. Biblia inasema kwamba neno la Mungu linaweza kupasua na kupenya ndani hata ya mifupa. Rika tramasika. Na ninalituma ili neno ndani ya moyo wako, moyo uliofanyika kuwa mgumu kupitia maneno, kupitia majaribu, kupitia majanga. Wewe ambao umeyumbishwa yumbishwa na watu wengine, ikafikia hatua uamini tena kama Mungu yupo. Ninakwambia Mungu yupo. Lotresi kamandreka. Na ndiye Mungu aliyekuumba. Amekuumba umekamilika na umeenea. Hata kama kuna wengine wanadhaliwa viungo vyao havienei, hata kama wengine wanadhaliwa jicho moja liko sawa, lakini yeye Mungu hakuoni hivyo. Mungu anakuona umeenea, kwa sababu Mungu anakuona kwa mtazamo wa utukufu wake wa milele ambao ni wokovu wake wa kweli. Na wale ambao wanaangalia kwa mtazamo wa kidunia, mtazamo wa kisasa, hawawezi wakampenda Mungu. Na ndio maana Biblia inakuambia kwamba sasa mmezaliwa na Kristo, na angalieni mambo ya juu, Kristo aketie mahali patakatifu mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hapo ndiyo ambapo Mungu wa mbinguni anataka uangalie. Mungu hataki tena uangalie chini, bali nataka uangalie juu. Rika mantrimayasia. Oh, haleluya. Ningeomba mpendwa katika Kristo, wewe ambao unaona hamu, kiu, njaa ya kumtafuta Mungu inapunguka ndani yako, ningeomba mahali pote pale ulipo, tafuta mahali pa ukimya nipate kukuombea. Roho Mtakatifu apate kufanya kazi yake siku ya leo, apate kukurudisha tena. Wewe ambaye nguvu imepunguka ndani yako, nguvu ya kuomba, nguvu na bidii ya kusoma neno, asema Bwana majeshi, nitakupa nguvu tena, nitakupa shauku tena, nitakupa bidii tena, asema Bwana majeshi. Fungua moyo wako. Haletremaya. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninamuweka mpendwa huyu mikononi mwako.
Ninarudisha bidii, hamu, njaa, kiu. Otrasika tramayata. Ninarudisha Bwana moyo wa kutenda mema, moyo wa kupenda wema. Ninarudisha kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea neema ya Mungu. Pokea kipawa cha Mungu kinachobadilisha mioyo ya watu, kinachoweka hamu, kiu, njaa, rapatrasika ndramayati tese tire metre tere tere tere. Pokea ola trisika mandrepai. Pokea uweza na mamlaka, uweza na mamlaka kushinda dhambi katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Mungu ikutawale kuanzia leo. Wewe unaipitia uchungu, unaipitia mateso, unaipitia maumivu, ninakuondoa kwenye maumivu, ninakuondoa kwenye miba, ninakuweka kwenye mstari. Oratise kandramaya, ninakunyoosha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe uliyepengamishwa na yule mwovu shetani, wewe ambao unasumbuliwa na magonjwa ili usimuone Bwana, ili usiwe na bidii, ninaondoa magonjwa yako yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni neema ya Bwana. Haleluya. Asante Baba kwa sauti yako, kwa neno lako, kwa nguvu zako. Unatosha na unaenea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.